Mpenda Yanga, Yanga azalau gemu. Yanga apendi kuzalau gemu. Sasa wewe mechi ya Singida ule kikosi cha pili, wewe una akili kweli wewe? Yaani Singida unamwekea kikosi cha pili kina bana, unataka nini? Wategemea ti finali umepata nini? Misimu minne misimu umepata kitu gani?
Alafu mtani waache kutudharau. Walisema oh, wamefika fainali si makundi. Sasa fainali kweli imefika. Je, mlicheza na nani? Kwa hiyo juzi ndio tumekuja kuanzisha kwamba fainali yenu mlikuwa dhaifu. Sema mlibahatisha bahatisha tu. Umeona mmecheza fainali sio umesha makundi, lakini umeona
Hivi unahisi kama msiposajili mnaweza mkatumia muda gani kuwafunga Yanga?
Ah, sijui.
Haujui?
Vile. Yaani kama kusuka timu lazima tusuke tu. Yaani hamna kweli, hamna kweli. Sijui. Ah.
Yaani hamna.
Sasa huu babu ndio huu umeshaisha. Sijui msimu tuta msimu gani sasa?
Mmefika mna medali.
Sasa medali kitu gani bata mimi sitankanua tule sicheni tu ya kawaida bana.
na Ikulu hajaitwa na medali zao.
Kama ni cheni.
Zile sicheni tu ya kawaida bana.
Kama cheni.
Ah, ya kazi gani ile? Tuta kuombe tunyanyue kwa hapa si ya namna gani?
Hamtaki cheni, hamtaki
Watu wamekuja kunywa supu hapa nini eh?
cheni.
Wana medali na Ikulu hajaenda.
Walete!
Mimi ninachotaka mzee Mpanzu achukue mfano kwa Pacome. Pacome Zouzoua ni kama Ronaldo, ni Messi hapa Tanzania.
Umeona eh?
Hana mpinzani wala hana mtu anayempikia Pacome.
Mimi nilijua kidogo angalau Aziz Ki hayupo, kumbe baba yao. Ndio usiseme ni balaa.
Ndio inazidi, inazidi na bado.
Ni balaa. Wewe umeona Pacome alivyowafanya pale watu. Watu hivi yani anafanya anavyotaka yeye mwenyewe.
Na bado tawaumbua sana.
Mtu mmoja. We beki kazi yao kuzuia. Beki kazi yao kuzuia. Nyie mnaenda wote mbele. Unataka nini kwa mfano?